Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Bwana Yesu na apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Nabii Suleimani aliambiwa aombe kitu, akasema mimi naomba hekima. Mheshimiwa Rais Magufuli alipopata urais, kitu cha kwanza alichoomba, aliomba Mwenyezi Mungu amuongezee hekima zaidi, na kupitia hekima kama Nabii Suleimani akaweza kuifanya nchi yetu ikawa nchi ya mbele kabisa, ikawa nchi ya juu. CCM oye! Sasa hivi Tanzania si maskini, Tanzania ni tajiri. Na Mheshimiwa Magufuli ameahidi ndani ya kipindi chake atahakikisha kunakuwa na mabilionea zaidi ya 100. Mmemwona Saniniu Rais oye! Hiyo yote ni kazi ya Mheshimiwa Magufuli. Lakini zaidi, achilia mbali kazi yote iliyofanywa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nasimama na hofu kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu, hofu ya Mungu. Wote ni mashahidi. Nilimuona Mheshimiwa Rais akiwa kanisani Chamwino akichangisha fedha kwa ajili ya kujenga msikiti wa Chamwino. Magufuli oye! Hicho ni kitendo cha mtu wa dunia hii, ni kitendo ambacho alikifanya kwa hofu ya Mungu, akiona kwamba Mungu ni huyu mmoja anayeabudiwa na watu wote, na akasema kwamba siwezi nikasali katika kanisa nzuri wakati Waislamu wako katika kanisa dogo. CCM oye! Wote jamani, watakaomba kura Mheshimiwa Magufuli, wote nyosheni mikono. Mheshimiwa, nimekuwa balozi Kenya na balozi Japani. Nchi zote hizo mbili, nchi tajiri ya Japani na nchi ya uchumi wa kati ya Kenya, mpaka leo Mheshimiwa Waziri Mkuu analia na COVID-19. Corona, wameshindwa kutoka kwenye janga la corona. Lakini ni hofu ya Mungu ya Mheshimiwa Magufuli, mpaka leo Tanzania tunasema na tunaendelea na kazi kama kawaida, na kazi lazima iendelee chini ya uongozi wa Magufuli. Magufuli miaka 5 tena wewe. Naomba pia kwa heshima na taadhima nimwombee mdogo wangu, ndugu yangu, kijana wetu Fredi Lowassa aweze kuwa mbunge wa Monduli. Fredi oye! Fredi Lowassa.